Mtazamo wa mwanadamu, anavyomtazama mtu ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Sisi wanadamu tunaangalia waliofanikiwa, tunaangalia walio na hela, tunaangalia matajiri, tunaangalia wenye mali, lakini Yesu haangalii vyote hivyo. Yesu haangalii vyote hivyo ambavyo sisi tunavipapalikia. Yesu hapapalikii hivyo. Kuna kitu ambacho Mungu ndiyo macho yake yanakwenda, macho yake yanaangaza. Ni watu wa aina gani ambao Mungu anawamlika watu kama hao? Mstari wa 14, 13 na 14. Luka sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Bali ufanyapo karamu, hii ndio list sasa Yesu anapendekeza watu wa kuwaalika. Waite maskini, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukupa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Kwa nini sisi tunataka kuwaalika matajiri na watu wenye nazo na watu wenye hadhi? Kwa sababu tukifanya hivyo kuna favor fulani, kuna vitu fulani ambavyo tutavipata kutoka kwao, na wao watatualika, watatuchangia kwenye matatizo yetu, kwenye harusi zetu, kwenye misiba zetu, watatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Biblia inasema tukiwa tunajitoa kwa nguvu kuwasaidia watu wenye nazo, tumelipwa, tumelipana, yani tunakuwa tumejilipa, kwa sababu na wao watatufanyia hivyo tutakapopatikana na magonjwa, mashida na makorokoro mbalimbali, watakuwa wa kwanza kutusaidia. Kwa hiyo tutakuwa tumelipana. Lakini Yesu anasema ukimsaidia mtu ambaye ni muhitaji, ukimsaidia mtu ambaye yuko katika mazingira magumu, mtu ambaye hajiwezi, kuna package ambayo Mungu atakupa ambayo hukustahili kupewa, na package hiyo haiuzwi. Huwezi kununua dukani, huwezi kuwa na kwa sababu ya pesa zako, kwa sababu ya mali zako, hata kama una magoldi mangapi huwezi kununua hiyo kitu. Inaitwa heri. Biblia inasema ukihudumia vipofu, vilema, maskini, viwete, wasiojiweza, maandiko yanasema nawe utakuwa heri, utapata favor. Wale matajiri watakulipa fadhila, watalipa wema uliowatendea. Maskini atakulipa nini? Maskini atakulipa nini? Siku moja nilienda Mbeya, nilikuwa na dereva wangu, tuko mahali, nikasema kule hotelini kwangu kuna friji. Kwa hiyo nikasema ngoja ninunue matunda ili nikienda chumbani tuweke matunda kwenye friji. Sasa walikuwa wanapita wamama wanauza maparachichi. Unajua sasa kule Mbeya bei rahisi. Parachichi moja si 200, si 100 ngapi, si 500, parachichi za bei mbaya 500 kubwa. Basi nikachagua parachichi moja kwa sababu sitaki yaoze, nikasema nichukue tu moja, kula kipande, nyingine nitakula kesho. Sasa wako wawili, mmoja akasema mbona unamuungisha wewe, niungishe na mimi. Kwa hiyo nikachukua la pili, kamuungisha huyu moja na huyu moja, yale makubwa kabisa ya 500 500. Basi nikatoa hela kuwapa. Nikawapa 10,000. Change sasa shida. Wakasema sasa hii hela hii. Wakatua yale maparachichi chini, ile sinia wakaweka chini. Twende tukatafute change. Sasa wakati wanataka kwenda kutafuta change, mimi nikawaambia msihangaike na change. Change nimewaachia. Wewe mmoja chukua 5,000 na wewe chukua 5,000. Yaani kwa maneno mengine 5,000 ilikuwa inatosha kununua maparachichi 10 au zaidi ya 10 kwa mtu mmoja. 5,000 ya pili ilikuwa inatosha kununua maparachichi 10. Ni sawa na wateja 10 wamekuja kununua. Yaani nilipofanya hivyo, wale wamama wakapiga yale mayowe ya Kinyakyusa yale, eyo! Wakalala chini. Yaani sio kulala kiroho, kulala kabisa chini kwenye mchanga. Wanalala wanasema baba Mungu akubariki, baba sijui nini, maneno mengine wanasema Kinyakyusa hata sielewi. Mimi nikageuka nikaangalia hivi. Nikasema jamani, 10,000 tu.
Ndio imewalaza mpaka chini, ndio wameshukuru hivyo. Nikaingia supermarket, lakini lile jambo likanigusa kwamba hawa watu wameshukuru namna hiyo, yani wameonyesha jinsi ambavyo yani umetusaidia kupita maelezo. Nikaingia ndani, moyo wangu unauma kwa zile shukrani. Nikasema kama hawa wameona kitu kama hichi wakashukuru namna hii mbele za Mungu, hizi shukrani zikifika, hizi yoyo walizopiga hapa zikifika mbele za Mungu itakuwaje? Kwa hiyo nikatoka na deni la pili. Nikasema sasa nikiwakuta na wapiga wote 10 10. Sio tena 10,000 wagawane. Yani si hapa wakatafute change ikashindikana. Sasa hiyo 10,000 niliyowapa achana nayo. We 10, we 10. We kila mtu anatoka na 15. Nikatoka na azma hiyo. Nikasema hao wakipiga kelele mbele za Mungu ndio mimi ndio mafanikio yangu. Mimi nitapata heri. Nilivyotoka nje nimeshika zile 20,000. Bahati mbaya nikakuta washaondoka. Kaangalia huku na huku, namwambia dereva kimbia kimbia, Haruna kimbia, hebu angalia kona, anakimbia anaangalia, tafuta hamna. Hebu jaribu kule, anakimbia anatafuta hamna. Washaondoka. Lakini kwa nimegundua siri. Nikasema nikiwasaidia hawa watu wa hali ya chini, hakuna siku watanilipa, hakuna siku watanisaidia. Lakini yale mayowe yao, yale machozi yao ya shukrani, yale machozi yao ya maombi yanaleta heri kwangu. Yatafanya mimi kuwa heri, yataleta kibali. Heri maana yake unapata kibali. Heri maana yake unapata kipendeleo. Heri maana yake unapata upendeleo, special favor. Mungu anakuweka kwenye daraja ambalo hukustahili kuwepo kwa sababu tu umewasaidia wahitaji. Ukikutana na mtu ana shida, msaidie. Mimi nimeona matunda yake. Mara nyingi unakuta kabibi kanauza mahindi ya kuchemsha, mahindi yenyewe matatu tu. Hindi moja 500, hindi moja 1000. Unakuta bibi anauza ndizi, unampa hela, chenji anatakiwa kurudishia 50. Anatoa ndizi zake pale, anaenda kutafuta chenji. Na we baba mzima umekaa pale unangojea kule ka 50. Mama mzima umetoka saluni umeachia 30,000, uko pale unasubiria 100. Kwani usimwambie tu bibi hiyo 100 nimekuachia? Kwani usimwambie bibi hiyo 500 nimekuachia? Jifunze kuwahudumia wahitaji. Kuna siri kwenye kuwahudumia wahitaji, kwa sababu hawana kitu cha kukulipa, lakini Yesu ameshaahidi utalipwa nini? Anasema utalipwa heri. Magonjwa hayatakufuata. Magonjwa yanayowashika matajiri wewe hata kushika. Kwa taarifa yako, wachunguze matajiri wengi. Hesabu matajiri, miongoni mwa matajiri, tajiri ambaye hana kisukari. Fanya utafiti. Tafuta tajiri ambaye hana sukari, tafuta tajiri ambaye hana pressure. Tafuta tajiri ambaye hana magonjwa makubwa makubwa. Unakuta tajiri anamiliki mamilioni ya dola, mamilioni ya pesa, lakini ana kansa. Anamiliki vitu vingi, lakini hawezi kula. Hawezi kula. Anakula kwa masharti. Ana mali nyingi, lakini hawezi kulala. Ikifika usiku tu kulala, kulala ni shida. Hapati usingizi. Kwa sababu ana pesa, ana mali, ana kila kitu, kasoro kitu kimoja tu ndo hana. Na hicho kitu hakiko benki. Huwezi kuuza nyumba ndo ununue, huwezi kuuza mali ndo ununue. Inaitwa heri. Inatoka kwa Mungu tu. Na Mungu mwenyewe hampi kila mtu, anachagua wa kumpa. Na hapa ameshatoa instruction, ameshatoa maelekezo. Watu wanaopewa hiyo heri ni watu wa aina gani? Amesema wanaopewa hiyo heri ni watu ambao wanajishughulisha na watu wanyonge. Wanapewa hiyo bure. Sio kila mtu. Sio kila mlokole. Unaweza sema ukiokoka tu unapewa. Unaweza ukaokoka na usipewe.
Unaweza ukawa kanisani miaka yote na usipewe. Kama uko kanisani lakini unajipendelea mwenyewe, unajipenda mwenyewe, hukumbuki wanyonge, hautapata heri. Heri hautapata. Utaimba kwaya ndio, utaombewa ndio, sijui utafanya nini ndio, lakini heri hautapata. Kwa sababu heri inapewa mtu ambaye anajishughulisha na wanyonge. Matajiri wanakula kachakula hivi, kawali hivi, haruhusiwi kumaliza sahani. Akimaliza sahani tu anakimbizwa hospitali. Matajiri wengi hawezi kunywa soda. Akinywa soda tu hospitali. Maskini anakunywa soda ngapi? Ukienda kwenye harusi unakunywa ngapi? Unapiga ya kwanza, unakunywa haraka haraka, unaficha chupa nyuma. Alafu unasema jamani, mhudumu anasema jamani kuna mtu hajapata haraka sana. Jamani mnakuwa wapi muda wote, mbona mnatupita jamani? Shagonga moja hapo. Anakupa mhudumu ya pili, unapiga. Unapiga haraka haraka afu unahamia kiti cha pale. Unajikausha. Unaangalia na kule kabisa serious. Wakikuangalia sasa jamani, mbona mnamluka huyu? Hebu mpeni na yule. Napiga ya tatu hiyo. Ukimaliza hapo bado ya kwenye chakula kule. Unatoka kwenye harusi umekunywa tano. Na nyingine umefisha kwenye pochi. Wanatafuta chupa, wewe unayo kwenye pochi huko. Ya kumpelekea mwanao nyumbani ya sita. Wewe una heli. Mpaka unamaliza soda moja alafu uende hospitali. Unakunywa soda mbili uende hospitali. Ah, wewe una heri. Wewe una heri. Alikuja tajiri, nilikuwa na tajiri mmoja, tumeenda hotelini kula. Akifika hotelini kabla hajala anafungua mkoba. Anatoa dawa. Kwa sababu uruhusiwi kula kitu chochote bila kunywa hiyo dawa. Ukila tu bila kunywa hiyo dawa unaondoka. Na ugonjwa huu ukizidi inakuwa sio dawa tena, inabidi unatembea na sindano. Nilikuwa nasoma kule, wakati nasoma kule psychology, pale chumbani kwangu mimi nilikuwa na friji. Kwa hiyo kulikuwa na jamaa mmoja ni msomi mkubwa, naye alikuwa amekuja kusoma pale, ana hela, tajiri, lakini hawezi kula bila kujichoma sindano. Kwa hiyo alikuwa analeta yale mabomba ya sindano nimuhifadhie kwenye friji yangu ili zisiharibike. Kwa hiyo akitaka tu kunywa breakfast anakuja, halo MITIMINGI, hebu naomba ile kitu. Namtolea ile sindano limoja kwenye friji mwe. Anachukua, anachoma ile dawa, anavuta ile dawa, alafu anajidunga, ujue ndo anaenda kunywa breakfast. Akimaliza hapo, akitaka kula lunch aendi kwenye hoteli kwanza, anakuja chumbani kwanza, anachukua lisindano, anajichoma, alafu ndo anaenda lunch. Wewe unajichomaga ngapi ndo unakula? Ukipewa sahani ya wali na maharage, unakula unamaliza mpaka unalamba. Ukiangalia sana, jamani dada, nani kashaosha sahani? Mbona tena ilikuwa imeliwa tu sasa hivi hapa? Ah, sijaosha, ni ndo nimemaliza kula, haijaoshwa hiyo. Mbona safi? Ulimi huo. Kuna sahani zingine ukiziangalia ni kama imeoshwa tu ya kupeleka kabatini. Kumbe ni utamu wa chakula ile. Mtu anakula analamba analamba. Wewe mbarikiwa. Unakula nyama mpaka mifupa. Wakati tunataka wahudumu wanakuja kutaka kusafisha, jamani, sijui mifupa imedondoka huko chini, sijui mifupa imedondoka. Dada unahangaika unatafuta nini? Mifupa ile ya nyama uliyokula. Ah, hapa hujabaki kitu, nimetafuna yote. Wewe unakula mpaka mifupa na bado unadunda, uko sawa tu. Tajiri hawezi kumaliza nyama. Hawezi. Heri. Ukijihusisha na wanyonge utapata heri. Magonjwa kwako utakuwa unayasikia. Kwa nawauliza hapa asubuhi, mfikirie kichaa. Kichaa anayezunguka huko mtaani. Analalaga wapi kichaa? Kichaa analala nje. Kama kichaa analala nje, nje kuna neti. Anapulizia dawa ya mbu. Lakini huwezi kumkuta kichaa yuko hospitali anaumwa malaria.
Katika hospitali zako zote ulizowahi kwenda, hamna hospitali ambao ulipanga foleni na kichaa kuingia kumuona daktari kupima malaria. Wewe peke yako ndo unapimwa malaria. Kichaa hapimwagi malaria. Kwa sababu Mungu amemtupia, amemwagia tu ofa ya heri kwamba atang'atwa na mbu sana lakini hatapata malaria. Kichaa anakulaga wapi? Hoteli kubwa ya kichaa ni wapi? Jalalani. Lakini huwezi kumsikia kichaa na typhoid kwa sababu anakula jalalani, kwa sababu anakunywa kwenye madimbwi. Vichaa wanakula jalalani, wanakula mpaka vyakula vyenye funza. Hawaumi matumbo, hawaendeshi, hawapati tatizo lolote la kiafya. Anadunda tena ndo ana afya kali kuliko wewe unayekunywa maji ya kuchemsha. Yeye anakunywa maji ya dimbwi lakini ana nguvu, yuko strong. Kisha anaweza akatembea kutoka hapa Mbagala mpaka Mtongani kule, afu akarudi na akalala jalalani. We tembea uone. Tembea kidogo tu, jamani, jamani kiuno. Na umetembea tu mpaka hapa kituoni. Kila mahali mpaka upande daladala. Kichaa anaga daladala. Ulishaipanda daladala moja na kichaa, ukamkuta wewe umekaa hapa na siti ya pili kichaa. Kichaa anatembea kwa mguu siku zote, lakini halali akiwa amechoka. Kichaa anatembea kwa mguu, anaweza akatoka Temeke mpaka Mbagala. Kesho yake sio kwamba atashinda amelala. Saa 12 kashaamka, yuko tena barabarani Buguruni Tandale. Analala Tandale. Kesho yake sio kwamba atashinda amelala. Sasa jana alitembea Buguruni Tandale, leo sasa atalala anyoshe miguu mikoo. Akiamka alfajiri, tena anaamka alfajiri na mapema, anabeba yale matakataka yake, huyo anatoka Tandale, huyo mpaka Mbezi Kimara kule, anaenda kulalia huko. Kichaa anaweza akatoka hapa mpaka Morogoro kwa mguu. Anaenda, inafika usiku amechoka, analala. Asubuhi anaamka, anabeba begi lake, anaendelea na safari, analala mpaka Morogoro bila abudi. Anatoa wapi hizo nguvu? Kichaa hafanyi kazi lakini anaishi. Hana kazi kichaa. Hana kazi lakini anaishi. Wewe una kazi, una mangamanga. Ishi bila kazi uone utakavyonyanyasika, utakavyoumia. Lakini maisha ya kichaa hayana kazi. Kichaa hana biashara lakini anaishi kwa sababu Mungu kampa heri. Na wewe ukijihusisha na wanyonge, ukijihusisha na watu wahitaji, Mungu anakupa heri, anakupa kibali, anakupa special favor. Mahali ambako ilikuwa upate ajali, we ajali hautapata. Mahali ambako ilikuwa uvunjike mguu, we mguu hautavunjika. Mahali ambako ilikuwa utolewe macho, we macho hautatolewa. Saa zingine sio kwamba eti kwa sababu mimi siwezi kutolewa macho, mimi sio jambazi. Sio lazima uwe jambazi utolewe macho. Kwani yule scorpion aliyemtoa macho yule jamaa alikuwa na kosa gani yule? Si itokea tu, akamchagua tu. Na wewe unaweza ukachaguliwa tu. Sasa ukiwa na heri hautachaguliwa. Hautatolewa macho. Malaika wa Mungu atakuzunguka. Ukiwa na heri ukisafiri, ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Biblia inasema hata mkinywa mkila kitu cha kufisha, hata ukitegewa bomu, ukitegewa sumu kwenye chakula, hiyo sumu haitafanya kazi. Utaitafuna, utatafuna, alafu wanakusikilizia. Atadondoka sasa hivi, atadondoka sasa hivi. Ndio kwanza wanawaambia jamani, kuna nyingine yote mniongeze hapa, manake si kama sijashiba vizuri. Wanafurahi sema liongezeni, liongezeni ndio likatike haraka. Wanakuongeza, unapiga, unamaliza, unaweza kumebakia kingine. Wanakuhesabia saa, dakika, masaa mawili matatu, wanaona jamaa mpaka umelala, mpaka umeamka unadunda. Wanajiuliza huyu ana nini? Amezindikwa? Una heri. Tafuta kuwa na heri. Nataka nikuhamasishe mchana wa leo. Mungu anasema na wewe kujishughulisha na wahitaji, kujishughulisha na wanyonge, Sababu hiyo ndio siri pekee ya kukupa heri, ya kukupa favor. Upendeleo. Favor maana yake nini? Favor ni upendeleo usiostahili. Ni kupata kibali usiostahili. Mungu atakupa hicho, atakustahilisha.